وَلَقَدْ كَذَّبَ أَصْحَابُ الْحِجْرِ الْمُرْسَلِينَ.
Na bila shaka wakazi wa Hijr waliwakanusha mitume.
وَآتَيْنَاهُمْ آيَاتِنَا فَكَانُوا عَنْهَا مُعْرِضِينَ.
Na tuliwapa ishara zetu nao wakazipuuza.
وَكَانُوا يَنْحِتُونَ مِنَ الْجِبَالِ بُيُوتًا آمِنِينَ.
Nao walikuwa wakichonga majumba katika milima kwa amani.
فَأَخَذَتْهُمُ الصَّيْحَةُ مُصْبِحِينَ.
Basi ukelele ukawatwaa asubuhi.
فَمَا أَغْنَىٰ عَنْهُم مَّا كَانُوا يَكْسِبُونَ.
Hayakuwafaa waliokuwa wakiachuma.
وَمَا خَلَقْنَا السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ وَمَا بَيْنَهُمَا إِلَّا بِالْحَقِّ وَإِنَّ السَّاعَةَ لَآتِيَةٌ فَاصْفَحِ الصَّفْحَ الْجَمِيلَ.
Na hatukuziumba mbingu na ardhi na vilivyomo ndani yake ila kwa ajili ya haki. Na hakika kiyama kitafika. Basi samehe msamaha mzuri.
إِنَّ رَبَّكَ هُوَ الْخَلَّاقُ الْعَلِيمُ.
Hakika Mola wako mlezi ndiye muumbaji mjuzi.
وَلَقَدْ آتَيْنَاكَ سَبْعًا مِّنَ الْمَثَانِي وَالْقُرْآنَ الْعَظِيمَ.
Na tumekupa aya 7 zinazosomwa mara kwa mara na Qurani tukufu.
لَا تَمُدَّنَّ عَيْنَيْكَ إِلَى مَا مَتَّعْنَا بِهِ أَزْوَاجًا مِّنْهُمْ وَلَا تَحْزَنْ عَلَيْهِمْ وَاخْفِضْ جَنَاحَكَ لِلْمُؤْمِنِينَ.
Usivitumbulie macho yako vitu tulivyowaneemesha makundi fulani kati yao, wala usiwahuzunikie, na wainamishie bawa lako waumini.
وَقُلْ إِنِّي أَنَا النَّذِيرُ الْمُبِينُ.
Nasema, hakika mimi ni muonyaji mwenye kubainisha.
كَمَا أَنزَلْنَا عَلَى الْمُقْتَسِمِينَ.
Kama hivyo tuliwateremshia waliogawa,
الَّذِينَ جَعَلُوا الْقُرْآنَ عِضِينَ.
ambao wakaifanya Qurani vipande vipande.
فَوَرَبِّكَ لَنَسْأَلَنَّهُمْ أَجْمَعِينَ
Basi naapa kwa Mola wako mlezi, tutawahoji wote
عَمَّا كَانُوا يَعْمَلُونَ.
kwa waliokuwa wakiyatenda.
فَاصْدَعْ بِمَا تُؤْمَرُ وَأَعْرِضْ عَنِ الْمُشْرِكِينَ.
Basi wewe yatangaze ulioamrishwa na jitenge na washirikina.
إِنَّا كَفَيْنَاكَ الْمُسْتَهْزِئِينَ.
Hakika sisi tunatosha kukukinga na wanaokejeli.
الَّذِينَ يَجْعَلُونَ مَعَ اللَّهِ إِلَٰهًا آخَرَ فَسَوْفَ يَعْلَمُونَ.
Hao wanaofanya kuwa pamoja na Mwenyezi Mungu yupo Mungu mwingine, basi watakuja jua.
وَلَقَدْ نَعْلَمُ أَنَّكَ يَضِيقُ صَدْرُكَ بِمَا يَقُولُونَ.
Na sisi tunajua kwa hakika kuwa wewe kifua chako kinaona dhiki kwa hayo wayasemayo.
فَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ وَكُن مِّنَ السَّاجِدِينَ.
Basi mtakase Mola wako mlezi kwa kumhimidi na uwe miongoni Wanaomsujudia.
وَاعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّىٰ يَأْتِيَكَ الْيَقِينُ.
Na muabudu Mola wako mlezi mpaka ikufikie yakini.
الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Na kama waliotangulia hali kadhalika wakazi wa Hijr walimkanusha mtume wao aliyetumwa kwao, na kwa hivyo wakawa wamewakanusha mitume wote, kwani ujumbe wa Mwenyezi Mungu ni mmoja. Watu wa Hijr ndiyo Thamud, na Hijr ni bonde baina ya Madina na Sham. Tazama maelezo juu ya aya 73 ya Surat Al-A'raf. Tuliwabainishia hoja zenye kuonyesha uwezo wetu na utume wa mtume wetu, nao wakayapuuza wala wasiyafikiri. Nao walikuwa watu wenye nguvu na wajenzi. Walikuwa wakijenga majumba yao katika milima na wakichonga hiyo hiyo milima. Na wao walikuwa wakijiamini kuwa wametua na nafsi zao na mali yao. Walipokufuru na wakakanya, zikawajia sauti za kutisha, za kuonya kuteketea kwao, wakahiliki wakati wa asubuhi. Wala mali waliyoyachuma na majumba waliyoyajenga hayakuwalinda na hilaki iliyoteremkia. Hatukuumba mbingu na ardhi na vilivyo kati yao katika anga na viliomo ndani yake, watu na wanyama na mimea na visio na uhai, na vinginevyo ambavyo mwanadamu havijui isipokuwa kwa uadilifu na hikma na maslaha ambayo hayaambatani na fisadi ya kudumu isiyo na mwisho. Na kwa hivyo basi ni lazima siku ya kukomesha shari ifike bila shaka yoyote. Basi ewe nabii mtukufu, wasamehe hao washirikina adhabu ya duniani na ingiana nao kwa kuwastahimilia maudhi yao na kuwaita wito wa hikma ni kuingiliana kwa usamehevu na upole. Ewe nabii, Mwenyezi Mungu aliyekuumba na akakulea ni mwenye viumbe vyote na anajua hali yako na yao. Yeye anastahiki umtegemezee mambo yako na yao, naye anajua maslaha yako na yao. Ewe nabii mwaminifu, tumekupa aya 7 za Qurani, nazo ni sura ya Al-Fatiha unayoikariri katika kila sala, na humo yamo ya kutunyenyekea na maombi ya uongofu yaliyo kamili, na tumekupa Qurani tukufu yote, na ndani yake mna hoja na miujiza. Kwa hivyo wewe una nguvu ambazo zinakufalia usamehe. Ewe mtume, usivitazame kwa kuvitamani na kuvitaka vitu vya starehe ya dunia tulivyowapa makafiri wa kishirikina na Kiyahudi na Kikristo na Kimajusi. Kwani hivyo ni duni kwa kulinganisha na uliopewa wewe katika kuwasiliana nasi na Qurani tukufu. Wala usiusikitikie kwa sababu ya kuendelea kwao na madhambi, na wetulia, na unyenyekee, na wachukue waumini ulionao kwa upole, kwani hao ni nguvu za haki na watu wa Mwenyezi Mungu. Ewe nabii, waambie makafiri wote, mimi nakuonyeni na adhabu kali, na nakubainishieni maonyo yangu kwa hoja za kukata. Haya ni kama maonyo ya walioigawanya Qurani, wakaifanya ati ni mashairi, na ukohani, na hadithi za kale na mengineyo. Nao wasiamini juu ya kusimama hoja juu yao. Hao walifanya Qurani vipande mbalimbali, nayo halikuwa haikubali kugawika kwa umuujiza wake na ukweli wake. Ikiwa hiyo hali yao, basi wallahi kwa aliyekuumba, akakulinda na akakulea, hapana shaka tutawahesabu wote siku ya kiyama kwa vitendo vyao vya kudhi na kufuru na kejeli. Basi wewe tangaza wito wa haki, wala usishughulike na wayatendayo washirikina na maneno yao. Na hao washirikina wanaokejeli wito wako hawatokushinda wala hawatoweza kukuingilia kati baina yako na wito wako. Hawa washirikina mawazo yao yamedhoofika, ndio wakafanya kuwa Mwenyezi Mungu anao miungu mingine ya masanamu, na watakuja jua matokeo shirikina wao itapoteremkia adhabu chungu. Nasi tunajua dhiki ya moyo inayokupata kwa wanayosema ya ushirikina na kejeli na dharau. Ikikupata dhiki hiyo, mkimbilie Mwenyezi Mungu mtukufu, mwelekee, na umtii, na unyenyekee, Na utake msaada kwa sala, kwani humo ndiyo imopoza. Nashikilia ibada ya Mwenyezi Mungu aliyekuumba, akakulinda mpaka ifike amri ya yakini, nayo ni kiyama na miadi.